Karibu katika wasilisho letu la leo. Leo tunaangalia jinsi ya kutumia kanuni zilizogunduliwa na Karl Marx, mwanafalsafa na mchumi na msosiolojia wa Kijerumani, jinsi anavyoweza kueleza uchumi, zinazoeleza uchumi, na yeye kwa falsafa yake anaamini kila mwanadamu ni mchumi. Kama watu wanavyosema kila mwanadamu ni mwanasiasa, kila mwanadamu ni mwanasheria, kila mwanadamu. Yeye Karl Marx anaamini kila mwanadamu ni mchumi. Na tutatumia kanuni za Marx kuangalia uwekezaji katika sekta ya madini Tanzania. Kwa kuanza wiki hii tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2024, jarida la Mining Weekly liliripoti katika ukurasa wake wa mbele kampuni ya Magnus Energy Technology kupewa mkopo na kampuni ya kifedha ya Singapore inaitwa Pei Capital. Mkopo huo wanaopewa ni wa thamani ya dola milioni 320. Ukizigeuza kwa pesa za Kitanzania ni sawasawa na bilioni 816. Bilioni 816 ni sawasawa na 1.8, karibu na asilimia 2 ya bajeti ya Tanzania ya mwaka 2023 2024. Mkopo huu unatakiwa kwa ajili ya kuendeleza mradi wa kuchimba na kuchakata madini ya graphite kwenye eneo la Nachu linalopatikana katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Na hapa jambo ambalo tunataka kuliangalia hasa kwa kumtumia Marx kwa kanuni yake ya alienation na enstrangement, yaani kwa Kiswahili kwa tafasiri ambayo sio sahihi ya kutengwa au kuachanishwa ambayo ni alienation, pamoja na kufanywa kuwa mgeni, kugeniishwa, yaani unakuwa mgeni mwenyeji. Sasa tumetoka mwanzo kule tumesema Marx anaamini kila binadamu ni mchumi. Binadamu ni mchumi kwa sababu anatakiwa kupata yeye mwenyewe kutumia nguvu zake za kufanya kazi kuzalisha vitu na mahitaji anayoyataka kutoka kwenye mazingira aliyonayo. Hivyo ndivyo binadamu alivyokuwa kutoka mwanzo. Lakini wote tunajua sasa tumepita kwenye mifumo mingi sana ya uchumi. Kwa kila hatua ya uchumi inayofanyika, mwanadamu au jamii inakuwa kwenye mfumo fulani. Tulianza na mfumo wa ujima, mfumo wa uchumi wa ujima, ambako kila kitu tulikuwa tunafanya pale na kila kitu tulikuwa tunakipata. Wakati huo ule alienation, yani ule kutenganishwa na njia kuu za uchumi, sawa, kulikuwa hakujatokea. Na kila binadamu alichokuwa anafanya kilikuwa ni sehemu yake ya mahitaji yake kutoka nguvu zake, Rasilimali maliasili zilizoko pale za kwake, sawa. Halafu na kinachozalishwa ni cha kwake, nayo ni sehemu ya uzalishaji wake. Baadaye dunia ilikwenda kwenye utumwa ambako watu wachache walianza kumiliki binadamu wenzao. Kwenye hilo ndo hatua za ule kutenganishwa na kutokuwa sehemu ya kuwa mgeni wa kile unachozalisha, ilipo mazingira na kile unachozalisha ilipoanza kutokea. Na kwa hiyo mtumwa na mazingira yakawa ni mali ya mtu mmoja ambaye anajiita mmiliki wa watumwa. Baada ya hatua hiyo, tukaenda hatua ya pili ambayo ni hatua ya ukabaila, nadhani ndio neno tunalotumia, uchumi wa ukabaila, ambako msingi mkubwa ulikuwa ni kilimo na ardhi. Sawa, ambao ardhi ilikuwa inamilikiwa na mtu mmoja, bwana kumiliki ardhi na watwana ambao walikuwa na kazi ya kwenda kule, anafanya kibarua, analipwa hela. Kwa hiyo shamba sio lake, mazao yanayozalishwa sio ya kwake, yeye anacholipwa na zile nguvu za kuzalisha hivyo kitu sio vya kwake, yeye analipwa tu ujira wake baadaye au sehemu ya mazao atakayolipwa. Kwa mfumo huo wa ukabaila ulikwenda ukazaa mfumo wa ubepari kutokana na kuwepo kwa teknolojia, maendeleo ya teknolojia na kuanzisha kwa viwanda ambako kuliwatoa watu wengi kwenye maisha yao ya kujizalishia vitu vyao vya kila siku. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya Karl Marx na mawazo yake, nadhani huu mfumo utakufa, utarudi mfumo wa ukomunisti. Kama ukomunisti ni ambako watu watamiliki njia za uchumi, watamiliki na matokeo ya shughuli za kiuchumi. Kwa kimsingi kanuni ya alienation na enstrangement ambayo kwa Kiswahili tumeipa ya utenganishi, kuachanisha na kugeinishwa, kuwa mgeni, kufanywa mgeni wa vitu hivyo, inarudi kwenye kwamba Marx anauangalia uchumi kwa kutazama ni namna gani binadamu au watu wanahusiana, mahusiano yao ni ya namna gani kati yao na njia za kuu za uchumi pamoja na vitu vinavyozalishwa kutokana na kutumia hizo njia kuu za uchumi. Kwamba kwa mfano kwenye wakati wa ukabaila, sawa, kilimo ya ardhi ndio ilikuwa njia kuu ya uchumi, sawa. Sasa hiyo ardhi haimilikiwi na mtwana, hiyo ardhi inamilikiwa na mwenye ardhi. Kwa hiyo tayari sasa wachache wanamiliki na wengi hawamiliki njia kuu za uchumi. Tukitafuta mahusiano yao, hawamiliki pia hicho anachokizalisha. Badala yake wao wanalipwa ujira ambao pia sio wao, kwa sababu pamoja na kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya masaa 14 mangapi mangapi, lakini atalipwa kwa siku zile alizofanya kazi, atalipwa kwa saa zile alizofanya kazi. Kwa hiyo muda mwingine hata huo muda unachukuliwa, unakuwa mali ya tajiri. Kwa hiyo kwamba ukienda kazini, kwa hiyo muda wako wote ulioko kazini pale ni mali ya tajiri. Uweze kumpigia simu mmeo, uweze kumpigia simu mkeo bila ruhusa, uweze kwenda kokote bila ruhusa, na ukienda hutalipwa hiyo sehemu ya muda ambao hujapotea. Kwa hiyo Marx anaueleza ubepari, sawa? Ubepari kama mfumo wa uchumi ambao unaonyesha kwa kiasi kikubwa sana kiwango ambacho binadamu wengine wametengwa na moja, nguvu zao za kufanya kazi, Sawa, nguvu na muda wao kufanya kazi. Pili, wametengwa na njia kuu za uchumi ambao kwa wakati huo ni viwanda na mtaji, na wametengwa na matokeo ya vile vitu wanavyovizalisha, na wametengwa pia na mali na mazingira yao waliokuwepo. Kwa ndio maana tumeanza na mfano ule wa ile habari ya gazeti la Mining Weekly na mtaji ambao wawekezaji wa Tanzania wameenda kukopa, sawa, wamepewa ili waweze kuendeleza mradi wao wa kuchimba madini ya graphite, madini ya graphite ambayo yako Tanzania. Lakini kuanzia hapo walipoanza na kuwekeza hela yao hayo madini, sisi tunakuwa wageni kwa hayo madini, sio ya kwetu. Tutakuwa wageni kwenye hilo eneo. Tukitaka kuingia huko mpaka tuombe kibali, sawa, wakati ardhi ni ya kwetu na eneo ni la kwetu, sawa. Tunapokwenda kufanya kazi pale tutalipwa tu yale masaa tuliyofanya kazi, yakiwa ya ziada pia tutalipwa, tukipunguza hatutalipwa. Na hicho tunachokizalisha pia si cha kwetu, tutakuwa wageni nacho, tukikitaka lazima tukinunue. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa mtaji. Sasa kwa hiyo tunarudi kwenye nini kitu cha muhimu kwenye uchumi tulionao duniani. Marx alikuwa na ndoto kwamba madhara yaliyoko kwenye uchumi wa kibepari, mfumo wa kiuchumi kwa kibepari, yataweza kutengeneza vitu ambavyo vitaua na kuzaa ukomunisti. Lakini hilo jambo halijatokea. Leo ni miaka 100 toka Marx amefariki, na ni miaka mia ngapi toka Marx ametengeneza hiyo kanuni. Kwa hiyo tunakubaliana wote kabisa kwa sasa hivi tulivyo, tunataka au hatutaki, kwa sababu hii ni kanuni ya ni kama kanuni ya asili kwamba ukichanganya mafuta na maji, mafuta yataelea juu ya maji, sawa, na maji yatakuwa chini, kwa sababu haya yana uzito mkubwa na yale yana uzito mdogo, kwa hiyo yataelea juu yake. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana katika uchumi wa kibepari ni mtaji au capital. Sawa? Kama huna capital, wewe utaanza safari ya kuwa mgeni wa kila kitu ulicho nacho, ikiwemo nguvu zako mwenyewe za kufanya kazi, ikiwemo rasilimali ambazo ni za kwako, pamoja na vitu vitakavyotengenezwa na wewe kutokana na rasilimali ambazo ni za kwako. Kwa hiyo, na tusipokubaliana na huu uhalisia, sisi tutaendelea kuwa wanung'unikaji katika hali ambayo hatutaweza kupata majibu, kwa sababu hili ni tatizo la kisayansi, sayansi ambayo imetokana na utafiti, ambayo imetengeneza kanuni kwamba katika uchumi wa kibepari, sawa, kuna mahusiano ya watu wachache kumiliki nguzo kuu ya muhimu ya uchumi huo ambao ni mtaji. Na utaona kampuni inayoendeleza mradi wa graphite Nachu huko Ruangwa ni kampuni ya Australia. Madini ya graphite ni rasilimali zilizoko katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kimsingi ni mali ya Watanzania, iko karibu na Watanzania.
Na hao wa Australia na kampuni yao ya Magnis Energy Technology ambao wameanzisha kampuni tanzu, wamesajili kampuni tanzu Tanzania inaitwa Uranax Tanzania Limited. Sawa? Nao imebidi waende mahara kutafuta mtaji. Kwa hiyo wameenda na sio wazo, wameenda na mradi. Na wamefanya kazi kubwa sana kupata huo mradi. Ni uwekezaji uliokwenda kwenye utafiti mpaka wakahakikisha kiasi walichopata pale, ambako sasa hivi nadhani watakuwa wakichimba tani 240,000 kwa mwaka za graphite. Graphite ambayo inatumika ina matumizi mengi sana ambayo sisi inatengeneza penseli ambazo tuna watoto wetu wa darasa la kule chekechea, darasa la kwanza, la pili wanatumia kuandikia. Sawa, ni hitaji kwetu muhimu. Kwa hiyo tungeenda kule mwanzo kwamba sisi ni kiumbe, binadamu ni kiumbe uchumi, na uchumi kazi yake ni kuwapatia watu mahitaji yao. Sisi tungekuwa wa kwanza kuvuna hiyo graphite, tukatengeneza penseli kwa ajili ya watoto wetu. Lakini hatuwezi hilo kwa sababu uchumi msingi wake leo ni mtaji. Hiyo kampuni ya Australia na imekwenda kwa wenye mtaji, kwa sababu kwa mujibu wa msosiolojia mwingine wa Kijerumani, dunia sasa hivi ina bidhaa bandia, na bidhaa bandia hizo ziko nne. Bidhaa ya kwanza na bidhaa bandia anasema ni bidhaa ambazo hazikupaswa kuuzwa, lakini sasa leo ni bidhaa zinauzwa au mtu anakwenda kujiuza. Na bidhaa ya kwanza ambayo ni bidhaa bandia kwa mujibu ya Karl Polanyi ni ardhi. Sawa? Ya pili ni nguvu kazi ya binadamu. Leo tunakwenda unasema mimi ni profesa, unanunuliwa kama profesa. Unakwenda wewe ni Messi, unanunuliwa kama Messi. Mtu anakununua tu kwa bei mtakaojadiliana. Sawa? Tumetoka bidhaa nyingine sasa ni mtaji, yani fedha. Leo ni biashara kubwa sana. Bidhaa ya tatu ambayo ni bidhaa bandia. Bidhaa bandia kwa sababu haikupaswa kuuzwa. Tunakwenda tena bidhaa ya nne leo ni bidhaa taarifa. Tukiona ukipanga matajiri wengi duniani sasa hivi, wengi ni akina Bill Gates, akina nani ambao wanauza maneno tu. Kwambia ukibonyeza hapo, ukibonyeza hapo utapata hiki. Hakuwekeza chochote, amewekeza tu taarifa. Sasa kwa kutumia hiyo au makampuni ya Magnus ambao wanawekeza kwetu hapa kutufanya sisi tuwe wageni wa rasilimali ambazo ziko kwetu, sawa? Nao wamefika mara wamekwenda kwa wenye mtaji. Jamani, sisi tuna wazo, sawa? Na wazo hili limezaa mradi huu, tunaomba mtupe mtaji tuweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ukikosekana huo mtaji, tutabaki kuangaliana tu, tuna dhahabu, tuna graphite, tuna nini, tuna nini, tuna nini, tuna nini. Kwa hiyo wakilisho hili umuhimu wake ni kuwafanya Watanzania, sawa, kufanya na kufikiri kisayansi, kutokwenda kinyume na uhalisia na hali halisi iliyopo. Tuko kwenye dunia ambayo kama huna mtaji, wewe mwenyewe ulipo hapo ni bidhaa. Kama usipokuwa na urafiki na wenye mtaji, Mawazo yako ulionayo hatayageuka kuwa mradi na hayataonekana popote. Utabaki na vitu ulivyo navyo, lakini kwa sababu huna mtaji na dunia ni ya mtaji, na mtaji ni bidhaa inayohitaji kununuliwa, sawa, au kuthibitisha kwamba ukipewa utairudisha au na utairudisha na kitu hapo juu. Vinginevyo hivyo tutakuwa na. Tumetumia mfano wa mradi wa graphite, lakini hayo hayo yametokea kwenye gesi, hayo hayo yametokea kwenye dhahabu, hayo hayo yametokea kwenye nani. Tumetengwa na hayo kwa sababu tunahitaji kuchimba hiyo dhahabu, lakini hatuna mtaji. Kwa hiyo tunawatafuta watu wenye mtaji, na wakija watu wenye mtaji, sisi tunageuka kuwa wageni, tunatenganishwa na tunageuka kuwa wageni, tunakuwa alienated na estranged na huo mfumo. Kwa hiyo ni rahisi ukitumia hiyo kanuni ya alienation na enstrangement, inafaa kabisa kuangalia matumizi, jinsi uendelezaji wa rasilimali madini ulivyofanyika katika nchi yetu, na ni kwa nini hapo tulipo tupo. Kwa upande mwingine, inatusaidia kujua tuna faraja kwamba tuna wachimbaji wadogo wadogo wa madini, ni Watanzania wanachimba dhahabu, madini yalipo kwa namna walionayo, kwa kutumia mitaji yao walionayo. Wengine kwa nguvu zao tu, anaamka na shoka na nondo na sururu, anaenda anachimba, atakachopata atapata. Kwa hiyo huyu ile kanuni ya alienation na enstrangement tunaweza sasa kumwambia Marx, bana, kuna wakati mwingine kumbe linawezekana. Lakini huwezi kumtupa Marx moja kwa moja, kwa sababu huwezi kumtupa Karl Marx moja kwa moja kwa sababu nondo, sururu, sepetu, sawa, na chakula anachokula huyo mtu huko chini kwenye shimo na anavyotoa vyote, vyote vimetokana na mtaji. Kwa hiyo uzuri wa mtaji huu wa wachimbaji wadogo wadogo ni kwamba hawa ni wenyeji kwenye eneo lao kwa kutumia mtaji wao. Kwa hiyo walau lile la ugeni linawatoka na lile la kutengwa linawatoka. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tukaishi kwenye uchumi ambao nguzo kumi ya nguzo kuu ya uchumi ni mtaji, sawa? Halafu tukajidanganya kwamba hatuhitaji mtaji. Sisi tunaweza tukuishi kwa kudura ya Mwenyezi Mungu. Na uzuri wa sociology ni kusaidia watu kubaini nguvu walizonazo, sawa, kubaini hali walionayo na kwenda kulingana na hali ilivyo. Na kwa kumtumia Marx tunajua kabisa dunia iko kwenye mfumo wa uchumi wa kibepari ambako njia za uchumi zinamilikiwa na watu wachache, na nguzo ya uchumi kwenye ubepari ni mtaji. Bila mtaji wewe utakuwa mgeni wa shughuli zote za uchumi. Kwa hiyo ni tuchukue hatua ambazo ni sahihi, na serikali imeanza kuchukua hatua. Tumeona kwenye gesi wamewekeza kama wawekezaji, wameingiza mtaji, wametafuta mtaji. Kwa pengine kuna haja ya kuanza kuchukua hatua za kutafuta mtaji na kuingiza kwenye shughuli za uchumi, ili tusiwe wageni wa hizo shughuli za uchumi, tusiwe wageni wa hivyo vitu vinavyozalishwa na sisi wenyewe kutokana na rasilimali zetu, na tusitenganishwe na hizo rasilimali.
Asanteni kwa kutusikiliza kwa wakilisho letu hili. Mwisho ni waombe kwa lugha ya Kiingereza lakini kwa lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania. Please don't forget to subscribe, share and comment. Asante sana.